Vile yalivyo. Wizi ukikita mizizi, iwe ni Kiambu, iwe ni Nairobi, iwe ni kwa serikali kuu, hatutaweza kutekeleza yale mambo ambayo tuliwaahidi wananchi wa Kenya. And therefore, when we point out what is going wrong in Kiambu, Governor, forgive us, bear with us. That is also part and parcel of our responsibility as leaders. And if anybody else is left out, mimi nikibaki nikiongea peke yangu mambo ya Kiambu, nitaongea until the cows come home. Na mimi sitaki kiti ya governor kama Alice. Mimi nilishatangaza yangu tu ni kusema ukweli, sababu mimi ni wa kanisa moja na Riggy G, deputy president wetu. Mungu awasaidie na tuendelee kushirikiana, and may God bless all of us, bless our county and our country. Thank you and God bless you.